Mambo vipi? Ya, zatoka jana. Jana nilisema kuhusiana na wanawake wale ambao wako kule Kariakoo. Nikitambua kabisa kwamba mimi ni mhamasishaji mkubwa kabisa wa haki za wanawake na maendeleo ya wanawake. Na najua katika platform zangu ninao wadau wengi ambao wananifuatilia. Kwa niaba yenu nilikwenda pale Kariakoo kuonana na wale wakina mama na nikaweza kutoa lile wazo kama wanaweza wafungue akaunti yao faster faster ili niweze kufanya uhamasishaji, na imani pia watajitokeza watu wengi ambao watahamasisha, lakini na kuchangia pia ili waweze kupata lolote, kwa sababu kila mtu akabaki tu anasikitika anasikitika alafu nini. Of course tunajua kuna juhudi nzuri ambazo zimechukuliwa na serikali. Serikali inafanya kwa upande wake, lakini sisi kama wananchi wa kawaida hatuwezi kunyamaza tu, tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba na sisi kwa upande wetu tusibaki tu kuisubiria serikali ifanye kila kitu. Pale ambapo na sisi tunaweza kujinani kidogo, basi tufanye. Kwa hiyo mimi niliwapa wazo jana na niliwakuta wako kwenye kikao wote, wanawake kwa wanaume ambao walipata lile janga. Lakini of course kama unavyojua mimi ni nashughulikia masuala ya wanawake, na mimi nilishajua kwamba mimi nilizaliwa kwa ajili ya kuwasave wanawake wenzangu, kuwasaidia wale ambao wanadhulumiwa haki zao, kuwahamasisha wajikwamue na wajikwamue kiuchumi. Lakini majanga yanapotokea kama haya, basi kufika na kuona unaweza kufanya kitu gani chochote kile ambacho walau kwa niaba ukawasemea kwa kile kitu ambacho unaona. Mimi naona kwenye hili tusiishie kusikitika. Sasa ukishasikitika ndio imemsaidiaje? Lakini unasikitika na una chochote unaweka kwenye mfuko wao utakaowasaidia. Wa maafa, sijui ni wa maafa, sijui ni mfuko wa majanga. Mimi niliwapa hilo wazo jana. Kwa hiyo ninaamini kama wako sharp wakafanya hicho kitu, tunaweza sasa tukaendelea na hatua hiyo ya kuwasaidia kutunisha kamfuko kakuwasaidia katika kipindi hiki kigumu. Ni wanawake wengi wamepoteza mali zao, biashara zao, wako katika kipindi kigumu. Siwezi kunyamaza mimi kama sauti yao, mtu ambaye niko mstari wa mbele kila siku naimba na habari za wanawake. Na naomba kwa kweli ieleweke hivyo kwamba nimeendelea na upande wangu kwa sababu mimi niko kwenye upande wa wanawake. Ndio maana nimesema hata katika hili nataka wale wanawake ambao wameathirika. Sasa moyo wangu unajisikia amani sana nikiwa yani hivyo wanawake, wanawake, kwa sababu nimezaliwa kwa ajili ya wanawake, kuwatetea wanawake, na kazi zangu zote najisikia amani yani wanawake, wanawake. Maana naona kuna watu wanajaribu kunivuta, mbona wanaume unawaacha, mbona hivi? Si mnajua siku zote nadili na wanawake jamani. Kwa kuwa umekuwa ukiniona nikidili na wanawake, naomba basi hata ili usishangae nikawa basi nimeegemea kwenye upande wa wanawake. Na wanaume si mpo jamani. Hebu anzisheni basi ya wanaume nayo pale. Kwa hiyo nasubiri namba, kama namba ikija account. Kama account ikija nitashare nanyi, lakini nimeenda pale kuwawakilisha wadau wangu ambao tumekuwa kwenye hii harakati ya ukombozi wa mwanamke, uwezeshaji wa wanawake. Tushiriki pamoja, tushirikiane pamoja. Sio kwamba ni kitu ambacho siwezi kufanya mwenyewe, wala serikali pia. Naamini hivyo kwamba hatupaswi kuiachia serikali ikafanya kila kitu. Na sisi kama wananchi ni wajibu wetu kufanya pale ambapo tunaweza kuchangia chochote. Na huwa nakumbuka ile wanasema tunatakiwa kujiuliza tutaifanyia nini Tanzania na sio Tanzania itatufanyia nini. Kwa hiyo tusibaki tunasema serikali itufanyie, na sisi tufanye kitu. Tufanye kitu. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, niwatakie siku njema. Kutakapokuwa na any update nitawaletea kama kawaida mrejesho. Nawapenda sana, tuendelee kuwa karibu. Mimi naendelea na harakati za ukombozi wa mwanamke na kuhamasisha Maendeleo ya wanawake. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Kazi iendelee.